Oui.
Nafungulia.
Oui.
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 Soin na soin.
Soin.
Mwanamke wa mzuri sana.
Sana.
Benye batasirika basirike tu.
Wasirike.
Kajala, Kajala, Kajala. Nimeweza na kumwita mara tatu. Tunamfahamu vizuri huyu mwanamama ambaye anaitwa Kajala Masanja, ambaye amefahamika haswa kupitia kazi ya sanaa akiwa kama mwigizaji, na kupitia kazi yake ilifanya mpaka watu wengi wakawa wanapendezwa sana kumuona akiwa anafanya uigizaji. Sasa kabla ya hapo tunafahamu ya kwamba Kajala alikuwa kwenye mahusiano na producer ambaye ni legend mkongwe huyu wa muziki kwenye game ya Bongo Flava, na maanisha P-Funk Majani, na walifanikiwa kupata mtoto mmoja. Lakini baada ya hapo amepitia kwenye mahusiano kadha wa kadha, ikiwemo na mastaa na ambao sio mastaa pia. Tunazungumzia mtu kama Harmonize ambaye ametoka kuachana naye hivi karibuni, ambaye pia aliingia naye kwenye mahusiano, lakini pia baadaye ikaja kutokana na migogoro miwili mitatu wakaachana. Lakini Harmonize akatumia juhudi kubwa sana na jitihada kubwa mpaka kuweza kumrejesha tena kambini huyo mwanamama wa kuita Kajala, ambapo baadaye akafanikiwa kumpata, akampa marenji, kabandika mabango na kamvisha mpaka pete, tukawa tunasubiria ndoa, lakini mambo haya kwenda vile ambavyo ilikuwa imepangwa na Kajala wameachana tena na Harmonize. Sasa tuachane huko kote. Tunafahamu kwa sasa hivi hatujasikia ni nani ambaye yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu mwanamama kuitwa Kajala, lakini watu wengi wamekuwa wakiweka proposal. Sasa watu wengi wamekuwa wakituma maombi yao kwa mwanamama huyu, mpaka wengine wakithubutu kutuma maombi yao hadharani kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Mr Champagne.
Kumpenda mtu haimaanishi napendana naye. Unaweza ukapenda mtu lakini sio kumaanisha kama unapendana naye. Ila kama unampenda mtu mwambie kama unampenda. Na anayekupenda yuko tayari kukupambania.
Nadhani umemsikia hapo Mr Champagne huyo. Huyu jamaa bwana anatokea huko Burundi na amekuwa akifanya kazi zake za kimuziki kwa kitambo sasa, lakini pia nilichokuja kugundua ni kwamba huyu jamaa pia amewahi kuwa karibu mpaka na star wengine wa Bongo ikiwemo Irene Uwoya, ashawahi kutana nao kitambo kidogo na mpaka wakapiga picha na nini, lakini haikuwa kwenye mahusiano. Sasa huyu jamaa ameamua kuweka hisia wazi, na mara baada ya kuona pia Harmonize kaachana naye, jamaa ameamua kujitoa kimasumasu, kutangaza ya kwamba yeye bwana anamzimia huyo mwanamama wa kuitwa Kajala. Alianza muda mrefu sana jamaa, miezi miwili mitatu hapo nyuma, lakini pia inasemekana hata kabla aliweza kuwahi kufunguka kuhusiana na swala hilo. Hapo amekuwa akiposti kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini pia kwenye interviews mbalimbali amekuwa akiongelea, licha ya kwamba wana Burundi wengi wamekuwa wakimsema kutokana na kitu hicho anachokifanya, lakini hata hakutaka kusikia. Alithubutu pia kutunga mpaka nyimbo mbili kumhusu Kajala. Bwana, jamaa amejitoa kinoma noma. Anafahamika kwa jina la Mr Champagne.
Burundi, Burundi, mko tayari? It's your girl Kajala Masanja all the way from Tanzania. Nitakuwa hapo tarehe 8 March, nitahost siku ya wanawake duniani, nita have fun na mama zangu, dada zangu, wadogo zangu. So, kaa tayari, nitakuwa hapo tarehe 8.
Sasa bwana, huenda hii ikawa ni fursa ama wanasema bahati ya kokota embe kwenye mnazi kwake Mr Champagne. Kwa nini nimesema hivyo? Tunafahamu ya kwamba kesho ni siku ya wanawake duniani, ambapo mataifa mengi watakuwa wakisherehekea siku hiyo kwa kuwaenzi ama kuwafurahia zaidi wanawake kwa vile vitu ambavyo wamevifanya kwenye jamii yao, lakini pia kwenye familia na mazingira yote ambayo yanawazunguka. Tunafahamu bwana, mwanamke ana thamani kubwa sana, lakini pia ana chachu kubwa sana ya mabadiliko katika mfumo wetu wa kimaisha. Mungu alituumba wanaume na wanawake kwa sababu alikuwa anajua tunawahitaji wanawake kwa sisi wanaume, lakini pia wanawake wanatuhitaji. Lakini kesho sasa ni siku yao maalumu ambayo ni siku ya kukumbukwa kwa vile vitu vikubwa ambavyo wamevifanya. Tuwasifu sana na tuwapongeze kwa kizuri wanachofanya hawa mama zetu. Ni baraka pia, baraka kubwa sana kwa nao. Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa siku ya kesho kutakuwa kuna party ama sherehe ambayo imeandaliwa huko Burundi ya kuhusu siku hiyo ya wanawake ambayo imeitwa Women's Day Party, ambayo itakuwa ikafanyika huko mpaka usiku mnene huko Burundi bwana. Sasa Kitu ambacho kinaenda kufanyika ni kwamba huyu Mr. Champagne ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa kwenye kuperform hiyo siku. Yani mmoja kati ya watu ambao wata entertain ama kuburudisha kwenye hiyo party ni pamoja na huyu Mr. Champagne. Sasa fursa ilipo ni kwamba Kajala alitangaza uwepo wake kwenye siku hiyo ya Women's Day kwenye party hiyo hapo Burundi, na huyu Mr. Champagne pia anaonekana kufurahishwa sana na hicho kitu, na inaonekana amejitoa kimasomaso mpaka kuweza kuonana naye Kajala. Huwezi kuamini bwana, jamaa ameweza kufanikiwa, ameweza kuonana naye, amehug pale, anaonekana hapo na good time mpaka wakaleta jokes kidogo. Aha, ameenda kumpokea pale kwenye gari na nini, leta mbwembwe fulani, jamaa kama haamini vile anachokiona kwamba mtoto bwana huyo hapa, kamuona machoni, kamkumbatia na wamepanda mpaka gari moja wakati anampokea. Hebu tazama kidogo hapo.
Oui, oui.
Nafungulia
Oui, oui.
Okay, niko ndani. Oui oui.
Oui, oui.
Soin na soin.
Soin.
Mwanamke wa mzuri sana.
Sana.
Benye batasirika basirike tu.
Wasirike.
Bafana yote Kajala shafika. Mwanamke wa kiana sana, mzuri sana. Bo. Benye batasirika bajitupe momai. Donc ni soin na soin. Oh Kajala tumazi bizu.
Aha, kama tulivyojionea huyo ni Mr. Champagne, jamaa na mbwembwe kinoma noma, lakini mtoto Kajala ndo huyo kashafika hapo. Mama Paula hatujamwona akiwa na Paula, labda atakuwa naye lakini hajapiga picha naye, lakini pia anaweza akawa hajaongozana naye kutokana na kwamba Paula pia saizi ana majukumu yake binafsi na ana michongo yake ambayo anaisimamia pia. Wakati bado tunaendelea kukumbuka kwamba Paula ameolewa kwa mujibu wa posti ambazo amekuwa wakiziposti hivi karibuni, huenda labda ikawa ndiyo sababu ya kutoongozana naye. Lakini Kajala huyo hapo Burundi, Mr. Champagne ndo huyo hosti amempokea na mambo mengine yanaendelea. Je, inaweza ikawa ni fursa kwake Mr. Champagne kuweza kupata kile ambacho alikuwa akikililia kwa kitambo kirefu bwana. Unajua bwana, haya maisha ndio yalivyo. Adamu alipewa Eva, na kila mtu kama ni mwanaume anahitaji mwanamke kwa ajili ya mahusiano, na kama ni mwanamke anahitaji kuwa na mwanaume ili waweze kuishi na kuendeleza maisha mengine. Sasa Mr. Champagne, chombo hicho hapo bwana. Sister Kajala tunajua upo single, hebu tupeperushie bendera bwana. Mzee baba hapo aache kulia kidogo dogo, itakuwa so vibaya. Mr. Champagne, kazi ni kwako, bahati huenda ikawa ni kwako. Kwa hiyo hayo mambo ndivyo hivyo yalivyo. Unasemaje kwa Mr. Champagne? Atampata mtoto huyo? Aha, ama itakuwaje? Hebu tubaki hapa, subscribe kama hujasubscribe Msasa Online, tukuletea updates zote, lakini pia tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Aha, ambako kote huko tunajulikana kwa jina la Msasa Online. TikTok pia hivyo hivyo. Usiache kuwa karibu nasi, nasi hatutaacha kuwa karibu nawe. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine. Have a good time.
Oui, oui.
Nafungulia
Oui, oui.
Okay, niko ndani. Oui oui.
Oui, oui.
Soin na soin.
Soin.
Mwanamke wa mzuri sana.
Sana.
Benye batasirika basirike tu.
Wasirike.
Bafana yote Kajala shafika. Mwanamke wa kiana sana, mzuri sana. Bo. Benye batasirika bajitupe momai. Donc ni soin na soin. Oh Kajala tumazi bizu.